Legs,
Ukiitazama miguu hiyo kiwete,
you will bless Jesus forever.
utabariki Yesu milele.
Kuja keti chini.
Kuja keti chini.
Tembea tu, tembea tu ni sawa sasa.
Tembea tu ni sawa sasa.
Tembea tu.
Tembea.
Where are the chairs here?
Viwapi viti hapa?
Don't worry if there are no chairs.
Msijali kama hakuna viti.
Where are the chairs here?
Viwapi viti hapa?
Somebody came with a stool.
Mtu alikuja na stuli akaponywa.
Akaponywa. Is that a broken back?
Je, huo ni mgongo uliovunjika?
Kama wewe ni mtu wa Kenya, peana viti kwa wale wameponywa.
Kama wewe ni mtu wa Kenya, penye viti kwa wale ambao wameponywa, wale katika huduma.
Those in the ministry. If you are in this ministry, surrender the seats.
Kama wewe uko katika huduma hii, peana kiti.
Fred, take the chairs to them.
Wachukulie viti wapelekee.
Patia huyo mama kiti ya keti.
Patia huyu mama kiti aketi.
Weka kiti vizuri.
Weka kiti vizuri
Hapa hapa.
hapa.
Mbele. Excuse me. Here. That's all right. The reach. Thank you. That's all. Patia huyo mama apite. Ngoja kwanza mama aketi.
Ngoja mama aketi.
Wewe kuja keti hapa. Excuse me. I just move away. Come here. Leave for the sick who have been healed.
Wachia wagonjwa ambaye wameponywa.
What this the blind man? Look at that.
Huyu ndiye mtu kipofu, tazama hiyo.
And wewe ndio kipofu. Rudi hapa.
Rudi hapa.
No, he's going that side. Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja.
Nifuate nikupatie kiti, nifuate.
Nifuate nikupatie kitu.
Nifuate.
Nifuate.
Mara moja haraka sana tembea.
Kitu gani?
Nifuate nikupatie kiti ya kuketi, nifuate. Umeona kiti? Umeona kiti?
Umeona kiti?
Angalia hapo, umeona kiti?
Hapa. Hapa sioni.
Nyuma hapo umeona kiti?
Hapa.
Okay, keti kwa kiti.
Man
Wameponywa. Keti chini.
Keti chini.
of God,
Nabii wa Mungu.
Yes.
this lady had a spinal disease since 2005.
Huyu dada alikuwa na shida ya uti wa mgongo, tangia hangeinama wala kusimama.
She could not bend, she could not stand. But after you prayed, she is now able to walk without this stick.
Lakini njoo kwanza.
Kuja kwanza, kuja kwanza. Njoo kwanza.
Njoo kwanza.
Njoo kwanza.
Njoo kwanza.
Kuja hapa.
Kuja hapa.
Why is she crying?
Ni kwa nini analia?
The tears of joy.
Machozi ya furaha.
Why is she crying?
Kwa nini analia?
Mama, inuka juu, straight.
Mama, inuka juu, simama wima.
Simama straight.
Simama wima.
Hey, hey, hey. Juu, juu zaidi.
Juu zaidi.
Asante sana. Keti.
Keti.
The blind. They see white more than they see any other colors first.
Wanaona nyeupe zaidi kuliko vile wanaona rangi zingine kwanza,
Because of the brightness of light.
kwa sababu ya mwanga wa mwangaza.
They have come out of darkness.
Wametoka katika giza.
Oh, this is glory.
Hii ni utukufu.
Glory to the Lord.
Utukufu kwa Bwana.
And today the Lord has spoken healing.
Na leo Bwana amenena uponyaji.
My daughter, it's happening here.
Binti wangu, inatendeka hapa.
What can you say?
Unaweza kusema nini?
Come, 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 let them not stop you.
Njoo wasikuzuilie.
What would you want to tell
Ungeweza kusema nini
the nations of the earth?
kwa mataifa ya dunia?
Today, there are a lot of miracles in Nyeri.
Leo kuna miujiza nyingi sana Nyeri.
If someone who have been having a spinal injury
Iwapo mtu ambaye amekuwa na jeraha la uti wa mgongo
for a long period and then he has been healed today, then
au hajaona na ameponywa leo,
the Spirit of the Lord is doing a lot of work.
basi Roho wa Bwana anafanya kazi kubwa.
Blind is now able to see. That's a miracle.
Pia nimeona mtu aliyekuwa kipofu ameona sasa. Huo ni muujiza.
Then let the name of the Lord be praised.
Wacha jina la Bwana lisifiwe.
Tell me, my daughter, the Kenyan police,
Niambie binti wangu, polisi wa Kenya,
you are such a big example for all the nation.
nyinyi ni mfano mkubwa sana kwa mataifa yote.
Hey, somebody has been healed here.
Mtu ameponywa hapa, mtu ameponywa hapa.
Somebody has been healed here. Look at that.
Tazama hiyo,
Somebody has been healed here.
mtu ameponywa hapa.
Yes, the Kenyan police.
Ndio polisi wa Kenya,
All the nations.
mataifa yote,
The police in Australia.
mapolisi kule Australia,
Somebody has been healed here, blind.
mtu ameponywa hapa, kipofu.
Macho, the blind eye, blind person has seen here.
Mtu kipofu ameona hapa.
Hallelujah.
Haleluya!
I cannot finish the interview.
Siwezi maliza hata hiyo mahojiano.
The power of God is here.
Nguvu za Mungu ziko hapa.
Make sure you receive your healing.
Hakikisha unapokea uponyaji wako, usikose.
Don't miss it. Don't miss it. Somebody lead him.
Mtu muongoze.
Yes, so I was saying,
Kwa hiyo nilikuwa nasema
paralytic has walked. Stroke.
mapolisi ametembea stroke.
Stroke. Oh, this is stroke-induced paralysis. Tembea mbele huku kabisa huku.
Hii ni kupooza iliyoletwa na stroke. Tembea kabisa huku mbele.
So I was saying, the police in Canada,
Nilikuwa nasema mapolisi kule Canada,
the police in Australia,
mapolisi kule Australia, na katika majimbo ya Umoja wa Marekani, kule Mexico, kule Russia, Ukraine, Greenland, Greece, kila mahali
in the United States, in Mexico, Russia, Ukraine, Greenland, Greece, everywhere. They need to learn something from Kenya, right?
wanahitaji kujifunza kitu kutoka kwa Kenya, sivyo?
You people are here on full duty
Nyinyi watu mko hapa katika kazi rasmi
to ensure that the Lord visits his people.
kuhakikisha kwamba Bwana anawatembelea watu wake, na kwa hakika Mungu amewatembelea watu wake.
And surely God has visited his people. What can you tell the police in the world?
Je, unaweza kuambia nini mapolisi kote kote ulimwenguni?
This is the senior officer in the police.
Huyu ni afisa wa polisi wa ngazi za juu.
Everybody
Kila mtu
should now start believing the name of God,
anatakikana aanze sasa kuliamini jina la Bwana,
kwa sababu yeye ndio kila kitu
because he's the everything
katika maisha ya binadamu.
in the life of a human being.
Na Bwana asifiwe.
And may the Lord be praised.
Polisi ng'ambo pia watumikie Mungu, si ndio?
Na pia wale wako ng'ambo
And even the ones who are abroad,
wamtegemee Mwenyezi Mungu
let them depend on the Lord
wanapofanya kazi yao ya kuhudumia wananchi na kila mambo yote ya serikali.
as they go about in their service of ministering to the public.
Thank you so much. How mighty.
Ni kuu kiasi gani?
Big things are happening, right?
Vitu vikubwa vyatendeka.
Man of God, this lady here was paralyzed in the right side, on the right side.
Yes, Brother DC.
Huyu dada alikuwa amepooza upande wa kulia, hangeinua mkono wa kulia, lakini sasa ulipoomba anaweza kuinua huo mkono.
She could not lift the right hand, but now after you prayed, she's able to lift up the hand.
Twende tutembee.
Twende tutembee.
Was paralyzed on the right side.
Alikuwa amepooza upande wa kulia.
Sasa you see the way she's walking? Tembea.
Waona jinsi anatembea. Tembea, tazama, simama.
Look, look. Simama. She could not lift the right hand.
Hangeinua mkono wake wa kulia.
Let us see if she can lift the right hand.
Wacha tuone kama anaweza kuinua mkono wa kulia.
Let us see if surely Jesus went to the cross
Wacha tuone kama kwa kweli Yesu alienda msalabani na kuwakufia wanadamu.
and died for men. Let us see if surely Jesus of Nazareth
Wacha tuone ikiwa kwa hakika Yesu wa Nazareti alienda msalabani.
went to the cross. Look at the paralyzed arm.
Tazama mkono uliokuwa umepooza.
What is happening, Daktari? Man of God.
Nini? Nabii wa Mungu,
This girl was deaf and dumb since birth.
huyu msichana alikuwa bubu na kiziwi tangia Kuzaliwa, bali ulipoomba Bwana amefungua sikio la kulia, sasa anaweza sikia.
But when you prayed, the Lord has opened the right ear. Now she can hear.
Look at how gracious the smile.
Tazama jinsi hiyo tabasamu ni ya thamani.
Look at the beautiful smile.
Tazama hiyo tabasamu ya kupendeza.
Look at the beautiful smile of someone that was deaf and dumb, but now one ear is opened. Look at the beautiful smile of healing.
Tazama hiyo tabasamu ya kupendeza kwa mtu aliyekuwa bubu na kiziwi, na sasa sikio moja limefunguka. Tabasamu ya furaha.
Look at the beautiful smile of a healed person.
Angalia tabasamu ya kupendeza ya mtu huyu aliyeponywa.
Hallelujah!
Haleluya!
Glory!
Utukufu!
Glory to the Lord!
Utukufu kwa Bwana.
There is no stopping.
Hakuna kukoma.
Central Province, they have had to meet the Lord today.
Mkoa wa Kati imebidi wakutane na Bwana leo hii.
Central Province, my daughter Betty.
Mkoa wa Kati, binti wangu Beti,
Central Province have now met the Lord
mkoa wa Kati wamekutana na Bwana sasa katika njia ya kumaanisha sana.
in a very serious way. Kericho, be careful now.
Kericho, jichungeni sasa.
This man was crippled.
Huyu mtu alikuwa kiwete, ndiyo nabii wa Mungu.
Yes, man of God. This man had a spinal problem for 3 years.
Huyu mtu alikuwa na shida ya uti wa migongo kwa miaka 3.
Now the back pain disappeared and he can now walk.
Sasa uchungu wa mgongoni ulipotea na sasa anaweza tembea.
Spinal cord injury
Jeraha la uti wa mgongo kwa miaka 3
for 3 years. He could not walk.
hangeweza kutembea,
But now he's following me.
lakini sasa ananifuata.
Let us wait and see where he's taking me.
Wacha tungoje tuone pale anaponipeleka.
He's beginning to follow me.
Anaanza kunifuata
And I just want to know, I want to see where exactly he wants us to get to.
na nataka nijue hasa ni wapi anataka tufike.
I know, just come.
Najua wewe kuja tu, ninajua anataka nini.
I know what he's up to. He's starting to follow me,
Anaanza kunifuata
and I know where we are ending up.
na ninajua tunamalizia wapi.
Hallelujah.
Haleluya!
Now they can walk away.
Sasa wanaweza kutembea kwenda zao,
Go to the restroom by themselves.
waende chooni wenyewe.
Prophet of God,
Nabii wa Mungu,
Yes.
this young boy here was born deaf and dumb.
huyu kijana mdogo hapa alizaliwa bubu na kiziwi, bado ulipoomba
But as you are praying, he started blocking his ears.
alianza kuziba masikio yake, kwa hivyo anaweza sikia.
Therefore he can hear.
Pastor Lituna, just do like this, the shoes. And come and come. Yes. Yes. Amen. We don't care about the mud. The mud is created by the Lord, right?
Hatujali kuhusu matope, matope imeumbwa na Mungu.
We want to step on this with mud.
Tunataka tukanyage kwa hii zulia na matope.
So it may be known that Bwana alichafua uwanja.
Kwa hivyo ijulikane Bwana alichafua uwanja.
Hallelujah.
This, you said this baby.
Unasema huyu mtoto
This baby was born deaf and dumb.
alizaliwa bubu na kiziwi,
But as you are praying this morning,
bali asubuhi ya leo ulipokuwa ukiomba alianza kufunika masikio yake.
he started blocking his ears. And the mother realized that the boy was hearing.
Come, bring them, bring them, bring them.
Walete.
You want to know how the Lord heals?
Nataka kujua jinsi Bwana anavyoponya.
This baby
Huyu mtoto
This baby was born deaf and dumb.
was born.
alizaliwa bubu na kiziwi,
But as the prophet of God was praying,
bali nabii wa Mungu alipokuwa akiomba,
The mother saw the baby started to block the ears,
he started blocking the
mamake aliona mtoto akianza kuzibaziba masikio,
meaning too much sound.
kumaanisha sauti hiyo ni nyingi sana.
You want to know how the Lord heals?
Je, unataka kujua jinsi Bwana anavyoponya?
This is how the Lord heals.
Hivi ndivyo Bwana anavyoponya.
As I was praying here
Nilipokuwa nikiomba hapa
and calling on the deaf ears to hear me,
na nikiaitia masikio viziwi yanisikie, kunisikia,
she was blocking,
alikuwa akifunika funika
saying, this is too much sound for me.
akisema hiyo sauti iko juu sana kwangu.
The ears have opened.
Masikio yamefunguka.
The Lord is here.
Bwana yu hapa.